Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu mtazamaji, leo nitakufundisha matumizi ya sedilo katika mafunzo ya udereva. Na hii ndio mashine yetu ya sedilo kama mnavyoiona. Mwanafunzi wangu siku ya kwanza akishajifunza theory, siku inayofuatia nitakuja naye hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kuendesha gari. Mara ya kwanza anapoingia hapa, mwanafunzi wangu atajifunza kutambua vitu muhimu vya kwenye gari. Atajifunza matumizi ya usukani, atajifunza namna gear lever inavyofanya kazi, atajifunza namna hand brake au parking brake na inavyofanya kazi, atajifunza pia pedal zile pale chini kuna clutch, atajifunza brake, atajifunza accelerator na namna zinavyofanya kazi. Atajifunza vitu vyote, namna ya kuseti kiti. Akishamaliza hapo, hatua inayofuatia mwanafunzi wangu tunaanza hatua ya kuwasha na kuzima gari. Kwa hiyo mwanafunzi wangu atakaa hapa, atajifunza namna ya kuwasha gari. Atawasha kama ifuatavyo. Akishajua kuwasha gari, sasa hatua inayofuatia atafanya kazi ya kwenda na kusimama, ikiwa ndio zoezi letu la kwanza. Hairuhusiwi kuendesha gari kwa mkono mmoja, lakini inanibidi kwa sababu sina mtu wa kunishikia mic. Mwanafunzi wangu ataingia kwenye barabara kama hivi unavyoona, ataenda, atajifunza kusimama na kwenda. Hii hali itajirudia rudia mpaka nitakapoona ameweza kufanya vizuri. Hatua inayofuata sasa atajifunza namna ya kuweza kunyoosha usukani wake. Akiweza kunyoosha usukani vizuri barabarani, hatua inayofuata mwanafunzi wangu ataanza kujifunza namna ya kubadilisha gia. Mwanafunzi atajifunza namna ya kubadilisha gia kama mnavyoona hapa. Hii barabara iko maalum kabisa kwa ajili ya mwanafunzi anayejifunza kubadili gia. Akishaweza kubadilisha gia, hatua inayofuata sasa mwanafunzi wangu nitaanza kumpeleka kwenye barabara mbalimbali kama mnavyoona kuna barabara nyingi. Kuna barabara ambayo imenyooka. Atajifunza namna ya kupishana na magari pia. Barabara iliyonyooka kama mnavyoiona hii hapa. Mwanafunzi wangu atajifunza namna ya kutembea usiku kama mnavyoona hapa. Hiyo ni barabara ya usiku, atatembea katika kipindi cha usiku, kuna mataa. Pia atajifunza namna ya kutembea kipindi cha mvua kama mnavyoona. Atajifunza namna ya kupita kwenye mataa. Atajifunza kupita kwenye mataa kama mnavyoona. Barabara hii ni ya mataa na ina alama za barabarani. Kwa hiyo mwanafunzi akimaliza kupita kwenye, akifuzu vizuri kupita kwenye barabara hii, hakuna barabara itakayomshinda hapa mjini, hapa Tanzania. Barabara yoyote atapita. Kuna barabara nyingi atapita, barabara ambazo zina milima, zina miteremko mikali, zina kona. Kama tunavyoona hapa, barabara yetu hii ni ya kona. Kama unavyoona kule mbele, barabara ina milima, ina kona kona nyingi na miteremko. Kwa hiyo mwanafunzi wangu atakapokuwa amehitimu kwenye njia zote hizi hapa, akafanya na reverse, akiingia barabarani anakuwa hana wasiwasi, kwa sababu anakuwa ameshalizoea gari, anajua kupita barabara zote, anajua kufanya kila kitu ndani ya gari, anajua kuwasha, kuzima, kusimama, amejifunza parking. Basi mwanafunzi wangu anakuwa baada ya siku 8 mwanafunzi wangu anakuwa ameshahitimu, anakuwa tayari kwa kwenda kuingia kwenye mafunzo mengine barabarani. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote mje mjifunze gari shule ya udereva ya New Vision VTC. Tupo Kigamboni, Kijaruba. Karibuni.
Engine kill. Did not release the handbrake.
Elezea vikorokoro na nini vya huko kwenye barabara na nini.
Kama tunavyoona barabara yetu hii hapa, hii ni ya mataa. Kama hapa tunapopita,
Haisikiki kwenye mic.
sasa fanyaje? Niweke wapi?
Iweke hata hapo.
Hapa itasikika sasa, ita nani? Ita nini? Hapa inasikika.
Eh.
Haya, kwa njia hii hapa mwanafunzi akishafuzu kunyoosha, akishafuzu kupita kwenye njia za mabonde, milima, sasa hatua inayofuatia anatakiwa ajifunze namna kupita kwenye mataa. Kama mnavyoona hapa, tupo kwenye mataa, taa nyekundu imewaka, inabidi nisimame nisubiri mpaka pale nitakaporuhusiwa. Sasa tumeruhusiwa, tunaenda. Kama tunavyoona hii njia ina alama za barabarani, ina pundamilia. Kwa mwanafunzi hapa anajifunza namna ya kukata kona vizuri. Kama tunavyoona mkono wangu wa kushoto huku kuna alama ya barabarani. Alama hii ni alama ya onyo ama tahadhari. Inamtahadharisha dereva kwamba mbele anakokwenda hakuna njia, bali atatakiwa kwenda kulia ama kushoto. Kitaalamu unaweza ukasema ni barabara makutano aina ya T. Kama tunavyoona pale kuna taa pia nyekundu imewaka, inabidi nisimame. Unapokuwa barabarani unapaswa kufuata sheria. Natakiwa nionyeshe indicator naelekea upande gani. Kwa hiyo nasubiri hapa mataa yatakaporuhusu ili niweze kwenda. Haya, sasa tumeruhusiwa, naweza kwenda. Upande wangu wa kushoto kuna alama tena, na alama hii ni kama ile iliyopita pale, ni alama ya T ambayo inaniashiria kwamba mbele hakuna njia, tunaenda kulia ama kushoto. Sasa mimi nitakata kona ya kushoto. Ubavuni wangu hapa kunaona kuna alama nyingine inatuambia njia inayofuata kule kuna kona ya kuelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo nasubiri mataa yaniruhusu ili niweze kwenda. Tuwe tukaiona hiyo njia tulioiona kwenye alama hapo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoniona nimeruhusiwa, nimeanza kutembea. Unaweza ukajionea mwenyewe kwa macho yako kwamba mashine ya Sedilo inafanya uendeshaji wa gari unakuwa ni rahisi. Ni rahisi kuliko tunavyotegemea. Unaweza kuona barabara ina mataa kabisa, kuna alama pale. Sasa hivi napita kwenye mteremko. Kama nilivyowaambia kuna barabara ambazo kuna mteremko. Kama hivi unavyoona napita kwenye mteremko. Kwa hiyo mashine ya Sedilo Njia aina zote, tunapita mteremko, tunapita kwenye milima, tunapita kwenye mataa kama mnavyoona hapa hivi ninavyofanya. Karibuni mje kujifunza gari kidijitali na kisasa zaidi. Kama mnavyoona nimefika mwisho wa safari yangu. Kama mlivyoona nilivyoonyesha hapo, huo ndo mfano wa mashine ya Sediro namna inavyofanya kazi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.